Kwenye sala ya tarawih ana tasbihi la kuhesabia magunia, kata kata kata. Sikatai watu kuvaa vizuri na kufanya mambo ya kheri, lakini kujionyesha ni jambo moja na kufanya kheri ni jambo. Sasa msingi wa mabaya mkubwa mwingine ni huu wa kujionyesha, ukafanya mambo kwa ajili ya watu waone kuwa umefanya. Chonde chonde tunawaambia wanasiasa ni wenzetu, wafanya biashara ni wenzetu, wasomi ni wenzetu, lakini tujitahidi tukifanya mema tufanye mema kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya watu. Sisi kwenye taasisi ya dini, ukitujia wewe na milioni yako moja unatupa sadaka na makamera, hatukatai, tutapokea kwa sababu sisi tunataka kufanya yetu. Lakini wewe kwa kamera zile, manake kwako ni kampeni ya kupata kura, hilo litakuwa lako wewe, sio letu sisi. Sisi hatukatai msaada bwana, na tutakuhesabu Muislamu mwenzetu, tutakupongeza, tutakuombea dua, lakini na wewe utahadhari na kile unachokifanya. Na hapa nataka nitofautishe kidogo baina ya ria na kuhamasisha. Kuhamasisha ni kujitokeza mbele ukaonesha bidii yako na mchango wako katika dini kwa nia ya kuwapa hamu na nguvu wengine wafanye kama vile. Hii si ria. Kina Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu kafanya, Abu Bakar, Uthman bin Affan radhiallahu anhu wamefanya, masahaba matajiri wamefanya sana, na masahaba waliokuwa mashujaa wa vita pia walifanya, kwamba niruhusu mimi Rasulullah nikapambane naye. Ile ni hamasa. Na ndio maana ria na hamasa mstari unaovitofautisha ni mdogo sana, ni nia ya yule mtendaji. Akiwa anafanya vile kuhamasisha umma wa Kiislamu ufanye mazuri, haitokuwa ria. Lakini ikiwa anafanya vile aonekane kuwa yeye yuko mstari wa mbele kwenye mambo haya, apate sifa, itageuka kuwa ni nini? Ria. Kwa hivyo dawa yake ni ikhlasu nia, ni kuisafisha nia. Ukiisafisha nia, basi ria inaondoka, na kama ukuisafisha nia, kheri yoyote itageuka kuwa ni nini? Ni ria. Huo nao ni msingi mmoja wa mambo mabaya, tena unaharibu amali. Na sina haja ya kutumia aya nyingi wala hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea jambo hili, kwa sababu ile araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil fawailul limusallin alladhina hum yurauna wa yamnauna an-nas, wale ambao wanaonesha vile vitendo vyao kwa watu wengine ili waonekane ni wema, kumbe si wema, hawana kitu, hawana kitu. Na hadithi za Mtume sallam ziko nyingi, kama ria akhfa min dabibi namlati, ria imejificha kuliko nini? Kuliko miguu au mchakato wa nani, wa sisimizi. Zipo chungu nzima hizo zimejificha, zimeelezewa katika hadithi. Kwa hivyo nao ni msingi wa tabia mbaya. Tumezungumzia kiburi, kujiona na kujionesha. Haya tujitahidi sana Waislamu, naihusia nafsi yangu na nyinyi wenzangu kupambana nayo. Misingi mengine mitatu ya tabia mbaya ni choyo au hasadi. Huu utakuwa ni wanne. Msingi wa nne wa tabia mbaya ni hasadi, choyo. Choyo ni nini? Alhasadu huwa tamanni zawali ni'mati lghair, ni kutamani neema ya mwingine iondoke. Hichi ndo choyo, hasad. Zamani misikitini mwetu ilikuwa kinaandikwa kitu alafu kinawekwa msikitini nyuma kule, ittaqul hasada fa innal hasada yaakulu lhasanati kama taakulu naru lhataba. Misikiti mingi ya zamani huku kwetu ilikuwa inaandikwa tahadharini sana na choyo, Kwani choyo kinayala mambo mema kama moto unavyokula nini, unavyokula kuni. Mimi naikumbuka zamani sana, mmoja katika misikiti ambayo ilikuwa nikiona sana ni msikiti wa Biziredi. Kwa mdogo tukija mapande ile ukisalia pale tunaiona ile, na mimi nimesoma chuoni tangu mapema, basi itaqul hasada fa in qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inaandikwa hivyo. Ina maneno ile hadithi, wanazuoni wengine wameikataa kwamba si sahihi na nini na nini, lakini ilikuwa inaandikwa pale. Lakini na mshairi wa zamani sana hapa Zanzibar alisema uhasidi kama moto unavyounguza kuni, una maradhi ya joto unayeyusha maini, si mzee si mtoto, hasidi hana imani.
Inna lillahi.
Hasidi hana imani hata umtendee wema, kheri adui shetani, hasidi si mtu mwema. Alisema, lakini bahati mbaya ile ilikuwa ni kasida ya madrasa. Nimewahi kusema jambo hili na mimi linanisikitisha kweli kweli. Kuna kasida nyingi sana za madrasa zilichukuliwa bila idhini, mimi naamini, zikaingia kwenye tarabu. Sidhani kama wale watu wa tarabu walipata idhini za wale walioziandika kasida zile kwenye madrasa, na wasiwasi zikatiwa vinanda na muziki, ikiwemo hiyo uhasidi. Kama maanake kuna sehemu anasema vimetuambia dhahiri vitabu vine vya dini, Taurati na Zaburi, Injili na Furqani, akhera hapati kheri, makao yake motoni. Tarabu gani hii? Au kasida? Mimi na wasiwasi hii ni kasida iliyoporwa ikaingizwa vinanda ikaingia kwenye tarabu, kwa sababu ujumbe wake haujakaa kitarabu, umekaa kikasida. Au ile yatima ni amana kwetu, wenzetu wametuachia, lazima tuwalee, ndio sharia. Taarabu gani inasema hivi? Hii ni kasida, lakini imeporwa imeingia kwenye mkondo wa nini? Wa taarabu. Sasa imekuwa sisi ni sawa na kukuta kipande cha keki kiko katikati ya jaa na manzi yamezongea, unaogopa sasa kukishika kwa sababu kitakuwa kinaweza kuwa kina kipindupindu. Ndio maana ukizungumza sasa Sheikh Msaba akaimba tarabu, hii ni kasida, si tarabu. Fitina mbaya wala hana haya, hebu sikieni. Fitina hayuko mbali, si mweusi si mweupe, ana ukweli tumwepuke. Hii taarabu au kasida? Mimi naona walitupora kasida zetu. So kumbukumbu yangu mimi nilizisoma chuoni hizi kama kasida katika miaka ya 74, 75, baadaye nakuja kuzisikia kama tarabu, lakini bado ujumbe uko pale kwamba hasidi ni mtu mbaya. Na itoshe tu Mwenyezi Mungu katufundisha kujikinga naye katika kul a'udhu birabbil falaq, mwisho akasema nini? Wa min sharri hasidin, na kwa shari ya hasidi anapohusudu. Na husda ni kutamani neema ya mwenzio imuondoke, tamani zawal neematil ghair. Roho mbaya tu. Na wataalamu wanasema husda, hasidi, choyo ndio shahada ya kupata elimu ya uchawi.
Inna lillahi.
Kule uchawini hufundishi uchawi mpaka uwe una choyo, uwe hasidi mkubwa, unataka neema za wenzako ziondoke kwa daraja la juu kabisa. Hapo ndo unaanza kupata sasa mafunzo, na wewe ushafuzu sasa, ndo una shahada ya kuingia kusomeshwa uchawi. Kama vile umepasi A level, sasa unakwenda kwenye degree. Kuna ile hadithi moja inasema kwamba Mwenyezi Mungu aliwauliza malaika, kati ya bakhili na hasidi nani mbaya sana? Malaika wakasema bakhili. Akaambia hamjajua, hebu nendeni duniani mkamtafute bakhili mkubwa, mwambie hivi, na hasidi mkubwa mwambie ni hivi, alafu msikilize majibu yake. Wakatoka wale malaika wakamfuata bakhili mkubwa, wakaambia, bwana we, Mwenyezi Mungu katutuma sisi ni malaika, na saa hii ni saa Mwenyezi Mungu anakata mapande ya riziki, omba chochote utakachoomba we, lakini ujue tu yule mwenzako ambaye hatujamwendea bado atapewa mara mbili ya kile utakachokiomba we. Omba chochote unachotaka, mwenzako atapewa mara ngapi? Mara mbili. Yule bakhili akafikiri, akaona manake mie ndo niwe sababu ya yeye kupata eh?
Nendeni mkamwambie Mwenyezi Mungu anipe umaskini mpaka kufa, halafu nione yule atapata mara mbili yake kiasi gani.
Mswalieni Mtume Muhammad.
Wale malaika wakasema, mama huyu mbaya. Wenzao wakamwambia, hatujamaliza kazi, twendeni kwa yule. Kufika kwa yule wakamwambia yale yale, Mwenyezi Mungu saa hii anakata mapande ya riziki. Omba chochote unachotaka kwa Mungu saa hii atakupa, lakini ufahamu yule mwenzako kule atapewa mara mbili. Bakhili hasidi akafikiri, akasema mwambieni Mwenyezi Mungu anifanye chongo, kwa sababu mwenzangu anakuwa kipofu, mambo safi, mimi nitakuwa naona kwa jicho moja, yeye haoni kabisa. No, malaika wakarudisha majibu, wakasema huyo hasidi mbaya zaidi, kakubali kuwa chongo ili mwenzao yeye kipofu. Ukazidi. Sasa husda, choyo ndo kinachozaa uchawi, ndo msingi mmoja mkubwa wa tabia mbaya duniani, mpaka watu kurogana, kugombana, kubwana, kila kitu hapa penye choyo. Na ndio maana nikasema tupambane. Na siku hizi bahati mbaya mpaka mashehe tunafanyiana choyo. Wa inna ilaihi rajiun. Nasema haya maksudi, mpaka mashehe tunaoneana choyo, mpaka maimamu wa misikiti na wenye membari za kulipwa mishahara mizuri mizuri inaanza kusemwa kuwa wanapigana ndumba kwa sababu ya mshiko. Yanasemwa, sisi tunayasikia, masikio yetu hayajaziba, yako wazi, tunayasikia, yanasemwa. Kama yapo yaondoke, kama hayapo ndo tunayasema, watu wajue kuwa hayafai. Tumefika mahala namna hii, tunafanyiana husda katika neema.